Swali. Ulizeni maswali.
Jimmy, 90 zimemalizika dhidi ya KMC. Nataka kujua ulikuwa unautazama mchezo mgumu wa kiasi gani mpaka umeondoka na goli moja?
Ya, mimi niseme kwamba vilabu vingi, sio KMC peke yake. Vilabu vingi vinapokuja kucheza na Yanga, cha kwanza wanakuja na mentality ya kutafuta sare. Umeelewa? Sio KMC, sio watani zetu, sio Azam na vilabu vingine wote, kwa sababu wanajua volume waliokuwa nao Yanga ni kubwa. Unajua Yanga kama ni umeme basi tunasema grid ya taifa, si ndio? Kwamba inasafirisha umeme mkubwa sana ambao hata nguzo zake unakaa juu sana. Umeelewa? Sasa timu inapokuja lazima ijue naenda kucheza na timu kubwa, timu iliyokuwa bora, anatengeneza heshima fulani hivi, na ndio maana unaona hata KMC leo asilimia kubwa walikuwa wanacheza lakini wapo nyuma. Ikitokea wanamwacha Mateo Anthony peke yake juu, umeelewa? Wanashambulia kwa kustukiza. Tunawapongeza kwenye hilo, lakini tunasema kwamba ili umalize mchezo na Yanga lazima ukubali kwamba utafungwa tu. Umeelewa? Dakika 90 za Yanga ni tofauti na dakika 90 utakazocheza na timu nyingine yoyote. Ukicheza dakika 90 za Yanga ni kama umecheza 180, si ndio? Kwa sababu unakuwa kama umecheza mechi mbili. Hata mkienda kuwauliza KMC watawaambia leo fatiki walioipata ni sawa sawa na mechi mbili. Aliwahi kusema Samatta siku moja wakati anaenda Aston Villa kwamba mechi yake ya kwanza aliyoicheza Aston Villa alicheza dakika chache, hazikufika 90 zote, lakini anakuambia ile endurance aliyoipata ni sawa sawa na mechi mbili alizowahi kucheza wakati yuko TP Mazembe. Yaani uchukue mechi mbili, ile fitness yake ile mechi mbili, bato yake ndio ni sawa sawa na dakika alizocheza pale EPL. Kwa hiyo hata Yanga ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ukiniambia eti mchezo mgumu, ni kwamba haukuwa mgumu, ila kwa sababu timu tuliocheza nao ilikuwa muda mwingi ipo nyuma, umeelewa? Sasa timu inapokaa nyuma mara nyingi kuifungua inahitaji kidogo muda, umeelewa? Mwalimu ajaribu kusoma, afungue vitabu, abadilishe kopi hii ende ile, mwisho wa siku amepata matokeo. Lakini tunasema kwamba no Mayele no problem, sawa? Hii leo ni kama elimu kwa wanayanga wote kwamba kuna siku Mayele ataumia, kuna siku Mayele hatakuwepo kwenye pitch. Wasiwe na mashaka kwamba timu yao itawapa matokeo.
Lakini hofu ilikuwepo kwenye uchezaji, watu walikuwa waridhishi. Kuna muda ambapo mashabiki baadhi walikuwa waridhiki jinsi ambavyo Yanga ilikuwa na perform, kwa sababu huenda labda kuwakosa hao wachezaji ambao walianzia benchi ama kutokuwepo katika mchezo.
Nani alikuwa aridhishi? Shabiki gani? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Bahati nzuri umenihoji mimi kidogo nina taaluma ya ualimu wa mpira, sawa? Inawezekana hao walihoji kwa mtazamo kwamba wao mguso wao wa moyo wanataka timu ichezeje. Iko hivi kwenye football, timu yoyote inapobadilika kwa asilimia kubwa, umeelewa? Lazima hata style of playing pia itabadilika. Umeelewa? Leo hii ichukue Arsenal, ndio sasa hivi inaongoza ligi, sio? Inacheza vizuri. Nenda katoe wachezaji wanne tu pale, alafu ingiza wengine, lazima utaona kuna uchezaji tofauti unabadilika. Kwa hiyo kwa shabiki ambaye amezoea kuiona Yanga na Mayele na Faisali na nani na nani, lazima yeye kidogo ataona mbona haichezi kama vile ambavyo nimezoea. Lakini wanashindwa kuelewa hii ni ligi, Nabi ameajiriwa, wachezaji wameajiriwa, wanataka kuniambia kwamba wachezaji Nabi anaweza akapanga kikosi ili wasipate matokeo? Kitu ambacho sio. Kila game ina approach yake na kila mchezaji unamtumia kulingana na namna ambavyo hiyo mechi unaiendea. Kwa hiyo mimi nampongeza mwalimu kwamba leo ametuonesha kwamba naweza nikatumia. Sasa kwa nini watu huwa wanasema tuna kikosi kipana? Kikosi kipana maana yake ndio uoneshe upana wako hapo.
Jimmy, hapo hapo tumeona Dickson Job kacheza eneo ambalo hatukumzoea kumuona siku nyingi akicheza hivyo. Wewe kama mashabiki wa Yanga unazungumziaje ama unazungumzaje kiwango ambacho akionyesha kwenye mechi ya leo?
Sasa ndio maana wakasema unapokuwa mwalimu wa mpira wa miguu, mwalimu kazi yako namba moja ni kumtengeneza mchezaji ili uweze kumtumia vile ambavyo unataka, si ndio? Sasa leo hii Faridi nyinyi mmemzoea akicheza winga, lakini Faridi anacheza fullback, sawa? Tushawa convert wachezaji wengi kulingana na unapokuwa eneo la ulinzi, maanake lazima uwe flexible kucheza namba yoyote kulingana na matumizi ya mwalimu, kwa sababu kuna siku watu wataumia, wewe itabidi utumike kwenye hizo nafasi. Kwa hiyo kwangu mimi sioni shida, amecheza vizuri na yupo vizuri, na mimi niseme tu Nabi tuendelee kumwamini hata siku tutakapoona Diarra yupo namba 6 pale anacheza kama midfield, maana yake tunakuwa amemwamini kwa sababu yeye ndo anaishi nao mazoezini, anawaona. Umeelewa? We mtazame Diarra kwa wanaofuatilia mpira. Diarra anafanana na magolikipa wengine, mnamsifia labda Ea Manula, na unadhani Ea Manula anafanana na namna ambavyo Diarra anavyocheza? Diarra timu ikianza kufanya transition kwenda kushambulia, Diarra anabadilika kutoka kuwa golikipa mpaka kuwa defender, kuwa sasa kusema kama ni defender, sio eh?
Kwa sababu namuona akai lile eneo ambalo nyinyi mmemzoea, anasogea. Kwa sababu gani? Timu inaposhambulia mnatakiwa move, lakini lazima kuwepo na mtu ambaye anaweza kuoversee kile kinachofanyika kule mbele ili aweze kupanga mashambulizi. Lakini pia inapotokea tumeluzi mpira, bado mchezaji anaanza kuona kwamba nyuma kuna watu wengi, lakini golikipa ukibaki golini, mchezaji anahesabu wachezaji waliobaki, anaona wachache, wewe golikipa kuhesabu sasa, anajua wewe nikipiga utashindwa kudaka shuti langu na kufunga. Kwa hiyo hii ndio aina ya wachezaji ambao Yanga tunao na mwalimu namna ambavyo anawatumia. Haiji kwa bahati mbaya, hivi vitu vinafanyika mazoezini.
44 unbeaten kwa Young Africans.
Yeah.
Rahisi ngumu ama safari yake ilianzia kiwepesi ndio maana tunaona hizi 44?
Haikuwa safari nyepesi kama ambavyo watu wanafikiria, na kama ingekuwa nyepesi basi nategemea isingekuwa unbeaten ya kwanza. Tungeona na vilabu vingine vinajipapatua na wao kuonesha kwamba wanaweza kuchukua ubingwa kwa rekodi hii au kuweza kumaintain ushindi mpaka leo kwa unbeaten ya mechi 44. Mimi niseme kitu kimoja kwamba kuna kitu kinaitwa wanasema riziki. Inawezekana kwa misimu hii Yanga tuna riziki na hizi unbeaten. Umeelewa? Kwa sababu sisi ni nani? Sisi ni binadamu, wale ni wachezaji na wanacheza, wanakutana na wachezaji wengi. Why sisi tunashinda? Huenda labda Mwenyezi Mungu yupo karibu na sisi, lakini pia lazima tupongeze ubora wa mwalimu, namna ambavyo anaiendea mechi. Angeweza kufunguka hii mechi ya leo, unaona? Huenda labda sasa hivi tungekuwa tunaongea kitu kingine, labda tumpata sare, lakini mwalimu kajaribu kuingiza watu ambao kidogo wana uwezo wa kukaa na mipira ili kwanza tutengeneze ile tunasema possession ya mpira, ili tusije tukaruhusu goli kirahisi, kwa sababu njia namba moja ya kudefense ni kumiliki mpira. Kwa hiyo tumemiliki kwanza mpira, alafu tumewastukiza kwa kuwashambulia, tumepata goli. Kwa hiyo leo tunapokuja na rekodi hiyo, manake ni ubora wa mwalimu, ubora wa wachezaji tuliokuwa nao, kwa sababu mchezaji kama Aziz Ki kiukweli kucheza na KMC si mnanielewa? Yaani nisitaki nimalize maneno, lakini mchezaji hao KMC wenyewe wanakuja wanataka kumtazama huyu ndo Azizi ambaye juzi amepiga faulu ya kufa mtu msumari wa jahazi. Kwa wao wenyewe kabla hata wanakuwa wanaathirika kisaikolojia. Kwa hiyo tuna wachezaji wazuri, ndio maana wanatupa hiyo record unbeaten. Tuna mwalimu mzuri, lakini vile vile viongozi nao wana jicho la kumuona huyu ni mchezaji mzuri, wanamleta kwa hapa ndani. Mimi niseme kwa hapa ndani si tumekwisha maliza, si hatuna deni. Hawa KMC si tunarudia tu, tushapiga sana msimu uliopita hawa. Unaelewa, ni basi tu. Sisi sasa hivi tunachozungumzia ndugu zangu, Acha kwanza leo tukae kileleni. Leo tufanyeje? Tukae kileleni. Mtoto wa shangazi na mjomba si wanacheza? Sasa tumuombe mtoto wa mjomba ampige mtoto wa shangazi, amzuie mtoto wa shangazi. Umeelewa? Ili kwa sababu yeye unaitazama Yanga, tumecheza mechi ya kimataifa, wananchi hawajapata furaha. Tukaja tukacheza mechi ya mtani, hatujapata furaha kwa sababu imetoka sare. Kwa wananchi walikuwa na kiu ya kushangilia, kufurahi. Leo tumefurahi. Sasa ni zamu yao Azam, hawajapata matokeo na muda mrefu. Wawaridhishe basi wale mashabiki wao, japo wako wachache, wawaridhishe. Si umenielewa? Kila siku watakuwa wao watu wa kufungwa tu na hiyo timu mpaka lini? Watafungwa hadi lini? Mpaka watu sasa wanaanza kusema ah bwana hivi au hivi. Sasa watuoneshe hiyo kesho. Umeelewa? Kwamba sisi we are Azam, Azam Football Club tuna uwezo wa kusimama na wana kikosi kizuri kabisa, ni tusifiche. Kwa hiyo sisi tuwaombee, tunasema Azam tunasimama nayo hiyo kesho.
Jimmy Kindoki, Jimmy Kindoki, kuna
Hawatoki.